Shemeji, nimetikia wito.
Teo. Sawa. Sasa shemeji yangu, mimi nimekuita haraka hapa kwa sababu kuna jambo nataka nikuulize. Nakumbuka uliniambia unampenda yule binti. Hivi mchakato wako mmefikia wapi wewe na yeye?
Ni kweli shemeji, nilimuita nikamweleza hisia zangu kwake, aliniambia nimpe muda majibu yako.
Aha. Sasa shemeji, mimi sitaki yule binti akae pale nyumbani kwangu. Sitaki kabisa yule binti akae kwangu. Ninataka unisaidie kumuondoa yule binti nyumbani kwangu.
Sasa shemeji, hapo mimi nitakusaidiaje?
Sasa sikiliza shemeji. Ni kitu rahisi tu. Huu mchezo tunacheza kati yangu mimi na wewe. Wewe usubirie simu yangu tu. Ukiona simu yangu tu, nitakupa maelekezo. Tucheze huo mchezo. Hapa ni kwamba tunasaidiana. Unanisaidia na mimi nakusaidia. Wewe si unampenda yule binti shemeji?
Tena sana. Tena sana shemeji.
Sasa kwa hiyo tunasaidiana, mimi haina shida. Kwa hiyo wewe subiri simu yangu tu, alafu mambo yatakuwa vizuri.
Sawa shemeji, kwenye hilo ondoa shaka.
Sawa shemeji yangu, basi nikutakie siku njema.
Vita vya panzi ni furaha kwa kunguru.
Mbona unataka nini? Una shida gani wewe? Yaani kila muda unanifuata, unanifuata. Nimekwambia nitakupa jibu. Wewe vipi? Usubiri jibu.
Sawa Lucy, ila hilo jibu kwanza ulivyoniambia unanipa jibu mpaka sasa imepita muda gani? Sioni simu yako, sioni hata dalili yoyote ya kunipa jibu mimi.
Kwani kuna lazima?
Inaweza kuwa lazima pia. Sawa, ila najua kuna kitu najua. Najua wewe unatembea na Jerry.
Unajua nini?
Na usiponikubali, naweza nikamwambia hata mke wake.
Ukamwambia nini?
Namwambia kwamba anatembea na mume wake.
Hivi nilichokisikia ni kweli ama ninaanza kuchanganyikiwa? Teo, kumbe unafahamu mambo yote haya? Hata huwezi kuniambia? Unajua jambo kubwa kama hivyo afu kanificha mimi? Wewe unatembea na mume wangu?
Sio kweli dada, sio kweli.
Unatembea?
Ngoja kwanza shemeji.
Subiri kwanza.
Sio kweli.
Subiri. Shemeji nisikilize kwanza.
Sio kweli.
Naomba nisikilize kwanza.
Toka! Toka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu. Kuona kwangu. Sitaki kuona kwangu, shika.
Dada, usinifanyie hivyo dada.
Ondoka nyumbani kwangu.
Dada, sio kweli.
Wewe.
Sio kweli dada.
Tena nani dadako?
Usinifanyie hivyo.
Wewe niache. Nani dadako? Hivi wewe ni wa kunifanyia hivyo Lucy? Nimekupokea kwa mikono yangu miwili.
Dada, nisamehe, sio kweli.
Niache. Nimekukaribisha nyumbani kwangu. Wewe ndio wa kutembea na mume wangu. Kabisa. Wewe binti ni binti ambaye huna ufahamu wala akili. Kwanza hauwezi kufahamu kwamba upo nyumbani kwa mtu, hata mavazi yako tu. Ondoka, ondoka, ondoka.
Kwanza samahani kwa yaliyotokea. Sikutegemea kama atafika huko. Kwa naomba unisamehe sana.
Wewe umefanya makusudi. Yaani wewe kuongea yale kwamba mimi natoka na mume wake kweli?
Hapana. Ndio maana nimekuomba msamaha. Sikutegemea kama atafika huko alikofika. Kwa naomba unisamehe sana.
Na pia mimi nakupenda. Nataka tuishi wote hapa. Kwa hiyo jisikie kama upo nyumbani.
Sintolala na wewe chumba kimoja mpaka nijiridhishe kwamba hauna mtu.
Haina shida. Kwa hilo ondoa shaka. Karibu sana Lucy.
Asante.
Mimi nitalala chumba cha huku, wewe utalala chumba cha huku.
Sawa. Mbona unisogelee?
Ah, Lucy. Wewe ni mtu mzima. Unaogopa nini?
Mtu mzima ndo unisogelee.
Geuka nyuma.
Wewe vipi? Unafuata nini hapa?
Hapana Lucy.
Unafanya nini hapa?
Nimeshindwa kuvumilia.
Umeshindwa kuvumilia?
Nimeshindwa kuvumilia.
Umeshindwa kuvumilia nini? Toka. Usiniambie kitu, ondoka. Toka, toka, toka. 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 Angalie.
Hapana Lucy.
Toka.
Usifanye hivyo.
Toka.
Mimi uvumilivu umenishinda, usifanye hivyo.
Toka. Tena ukiendelea nitaondoka hata usiku huu hapa. Yaani kisa niko kwako ndo unanifanyia hivi? Toka.
Lucy, naomba unisamehe sana kwa kile kilichotokea jana usiku. Najua nimefanya makosa, lakini mimi ni mwanaume Lucy. Kuna muda na mimi nahitaji. Ndio maana nimeamua kufanya vile. Ila naomba unisamehe sana. Na kuahidi hakitojirudia tena kile kitu cha jana. Sawa Lucy?
Kwa ulichokifanya jana, yaani sina imani tena kuendelea kubaki kwenye nyumba. Nataka niondoke leo leo. Yaani leo nataka niondoke.
Hapana Lucy, usifanye hivyo.
Sio kwamba nisifanye hivyo. Wewe ulichokifanya jana unakiona kizuri. Jana umenifanyia vile. Naendelea kukaa huku, kesho utanifanyia nini? Yaani sina imani hata kidogo na wewe.
Lucy, kiukweli mimi nakupenda sana. Naomba usiondoke. Nipo chini ya miguu yako.
Hapana.
Nipo chini ya miguu yako.
Usinipigie magoti, mimi sio Mungu wako. Nyanyuka ukae. Wewe unachokifanya unakielewa. Nyanyuka ukae. Nyanyuka ukae.
Sawa Lucy. Ila naomba unisamehe sana. Sitarudia tena. Sawa Lucy. Leo ulikuwa unahitaji chakula gani? Au tutoke out? Au kinywaji cha aina yoyote?
Sitaki chochote. Sitaki chochote.
Sawa. Basi sawa. Mimi nipo hapa.
Sawa. Umeniita, nakusikiliza.
Ndio nimekuita. Naomba keti kidogo hapa na mazungumzo na wewe. Lucy, niliambiwa unasoma chuo. Lakini mpaka sasa sioni pilika pilika zote za chuo. Vipi? Kuna tatizo?
Hamna tatizo, na stress zangu tu. Nikikaa sawa nitaenda chuo.
Sawa. Na vipi kuhusu lile swala langu? Bado hujafanya maamuzi Lucy? Maana nimechoka kula kwa macho.
Yaani nifanye maamuzi kwa siku mbili? Kweli? Nimekwambia subiri mpaka nijiridhishe mwenyewe. Nikishajiridhisha ndo nitakwambia.
Lakini Lucy, naonea hata huruma kidogo.
Ah, wewe toka.
Vipi? Kuna tatizo?
Nilikuwa na shida na pesa kiasi kidogo tu. Kuna mambo yangu chuo nataka nikafanye.
Sawa Lucy. Pesa sio tatizo kwangu. Juzi nilikupatia pesa ukatuma kijijini. Na baadhi ya pesa nakupa mara kibao, mara nyingi sana. Hivi kwa nini hutaki kunipa mimi hilo tunda nile?
Shida yako una haraka sana. Hebu kuwa na subira. Alafu siku zote unaambiwa mvumilivu ndio hula mbivu. Kwa ungeendelea tu kusubiri.
Sawa. Unahitaji kiasi gani?
500,000 tu. Sio hela nyingi.
Basi sawa. Nitakuongezea kwenye simu.
Asante. Baadaye basi. Natoka mara moja.
Sawa.
Ah.
Ukitaka na muogo aja ng'ombe mwenzako nakupatia. We ni fundi mama wo wo wo. Aye. Chunga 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 mwenzako nsije kwazeka. Chunga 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 tusije pigana vita. Kama mtoto tadeka deka. Nikichoka na bebwa. Minajongea mithili ya mtoto akitembea. Minalegea mithili ya pepo akikemewa.
Teo.
Minajongea mithili ya mtoto akitembea.
Njoo.
Kulikoni Lucy?
Sogea, mbona unakaa mbali? Sogea.
Mbona sio kawaida.
Sogea bwana. Kwangu akaa mtoto.
Unajua nimekaa nimefikiria kuanzia leo jimbo ni la kwako.
Kweli Lucy?
Kweli?
Kweli Lucy?
Kweli, mbona ufurahi sasa?
Yaani siku ya leo nina furaha sana.
Kweli?
Maana ni siku pekee.
Unajua nini? Naona kama tunachelewa. Twende chumbani nikakupe vitu vyako, vitu moto moto. Twende.
Ukitaka na muogo aja ng'ombe mwenzako nakupatia eh. We ni fundi mama wo wo wo. Ae. Chunga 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 mwenzako nsije kwazeka. Chunga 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 tusije pigana vita. Kama mtoto tadeka deka.
Kiukweli leo nimeenjoy sana.
Kweli?
Sana. Ile penzi lako ni tamu mno. Ulikuwa unanichelewesha tu. Hivi kwa nini ulikuwa unanichelewesha?
Si nilikwambia nakuchunguza kwanza. Kwa hiyo nimejiridhisha ndio maana nimekupa.
Kweli. Unajua nakupenda sana.
Nakupenda zaidi.
Na nitakupenda sana. Sitokuja kukuacha. Na mtu yoyote akiingilia mapenzi yetu nitamuua. Kabisa.
Hamna, mimi nakupenda sana. Hamna kuingilia.
Kweli.
Teo. Teo.
Si unaona nipo na kazi hapa?
Siku hizi
Subiri nikimaliza tutaongea.
na maongezi kidogo na wewe Teo.
Muongeze. Ngoja kwanza nimalize kazi afu tutaongea.
Sasa Teo, kazi na mimi kipi bora?
Bora vyote.
Bora vyote?
Kazi ni bora na wewe pia ni bora.
Hapana, chagua moja.
Basi sawa. Niambie.
Nani kwanza? Weka pale ili tuongee.
Nakusikiliza.
Mbona kama ugomvi?
Nakusikiliza.
Hivyo unajua umejisahau sana.
Kivipi?
Unakumbuka ulivyonitongoza uliniambia?
Mbona kama naongea mafumbo?
Sio kwamba naongea mafumbo, nakuuliza kwamba unakumbuka ulivyoanza kunitongoza ulikuwa unaongeaje? Kwamba utanitolea mahari, utanioa. Lakini mpaka leo, yaani mpaka leo hujafanya chochote. Yaani baada ya kupata kile unachohitaji kwenye mwili wangu, umesahau kila kitu.
Ngoja kwanza nikimaliza kazi za watu, mambo mengine yanaendelea.
Mimi nataka kujua leo, maana toka umenani tumeanza tu kufanya mapenzi basi ukajisahau.
Hapana, nipo busy kwanza. Nikishamaliza kazi za watu, basi nitatoka hapa nitaenda kwenu kutoa mahali.
Mimi nataka uniambie ni lini unaenda kutoa hiyo mahari.
Lucy, mbona kuwa sio muelewa?
Wewe niambie ni lini, kwani kuna shida nini? Kuna shida hapo, shida iko wapi? Wewe niambie ni siku fulani naenda kutoa mahari.
Sawa. Naomba unipe muda. Nikishamaliza kazi nitaenda kutoa mahali kwenu. Nitakwambia.
Nakupa siku hizi 3. Usipoenda naondoka kwako.
Wakati wa kutoa kafara umefika. Itabidi tu nimtoe huyu binti kafara. Ila nampenda sana. Sijajua, labda amekuja kwangu kwa ajili ya mizimu. Lucy, utanisamehe sana. Lazima tu nikutoe kafara. Ila nakupenda sana. Sina jinsi.
Nilipotea njia wakati wa kwenda, lakini sio wakati wa kurudi. Kule nilifukuzwa kama mbwa. Hapa napo nisipoangalia nitafukuzwa kama mbwa. Sasa inabidi nimuue. Gari, nyumba, viwe vya kwangu kabisa, nisije nikazubaa nikawa mjinga.
Bibi vipi? Mbona una mawazo?
Nilikuwa nawaza jinsi tutakavyoishi maisha marefu mimi na wewe.
Ah, sir. Kumbe unaniwazia?
Kwani nisikuwazie? Wakati unajua nakupenda sana.
Nafurahi sana kusikia kuwa unaniwazia mema.
Kweli baby?